Hizi ni picha za mechi ya mzunguko wa kwanza Simba dhidi ya Ihefu. Simba ikishinda jumla ya goli 2-1. Katika mchezo huo Ihefu ilijitahidi kwa kiwango kikubwa na nusu tu wawashangaze wengi, kwani Simba walikuwa wakifanya makosa mengi hasa katika safu yake ya ulinzi. Leo tutayaangazia makosa ya safu ya ulinzi ya Simba kiufundi zaidi, huku tukichimba sababu za makosa hayo na kukuletea njia za kuyatatua makosa hayo. Kama ni mgeni hapa, hakikisha una subscribe, kwani unakosa mambo mengi kupitia SoccerData. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Unauona huu mkao wa mabeki wa Simba? Unamuona Shomari Kapombe alipo? Unamuona Onyango alipo? Nyuma yao kuna nani? Watazame Kenneth, Shabalala, Mkude na Mzamiru. Wote wanne wanamzonga mchezaji mmoja kwa macho, huku wakimwacha huyu kuingia eneo hili na huyu kulitumia eneo hili. Maeneo yote mawili kitaalamu yanaitwa blind side areas, kwa maana safu ya ulinzi ya Simba haikuwa na uwezo wa kuwafikia wachezaji hawa wa Ihefu. Hiki ni nini? Ni matokeo ya safu ya ulinzi kuchezea juu zaidi na kuacha umbali mrefu kati ya safu ya ulinzi na golikipa. Aina hii ya uchezaji sio jambo geni hasa kwa timu zinazomiliki mpira kwa kupiga pasi fupi fupi, kwani safu ya ulinzi husogea karibu na kukaribiana na safu ya kiungo ili kusaidia umiliki wa mpira. Hiki ninachokwambia kimejitokeza zaidi ya mara moja katika mchezo huo. Tazama hii, wachezaji 7 wa Simba wapo katika eneo moja dhidi ya wachezaji wanne tu wa Ihefu, huku nyuma yao kuna wachezaji muhimu wawili. Unamwona Shomari Kapombe alipo? Unaiona safu ya ulinzi inavyochezea juu? Hii ni offside trick. Lakini pia licha ya mbinu hii kuonekana ndiyo mbinu itakayodumu kwa muda mrefu, imeonekana kuwa na udhaifu mkubwa hasa katika ukabaji. Yaani poor marking ya mabeki wa Simba kunazifanya timu pinzani kuyatumia maeneo ya nyuma ya safu ya ulinzi kirahisi zaidi, kwa maana blind side areas. Tazama hapa, mchezaji huyu anapiga shuti la moja kwa moja. Kapombe tayari alikwisha potea kimajukumu na kushindwa kumkaba mchezaji huyu na kumfanya kuwa wa kwanza kumalizia mpira wa pili, yaani second ball, baada ya kupigwa moja kwa moja.
Kwa Kindamba. Kindamba anapiga shuti la mbali, cheza Aishi Manula. Kimbilia Jordan John. Cheza na kamata sasa Aishi Manula. Alijinyosha beki wa kulia Omari Kindamba.
Lakini pia mpigaji alikuwa na nafasi nyingine ya kutoa pasi eneo hili na kumfanya mchezaji huyu kuingia nao ndani au kupiga ndefu kwa mchezaji huyu na kufunga. Opsheni hizi zote huja kutokana na uzembe wa mabeki wa Simba katika marking. Ishu ya poor marking ilijitokeza pia katika dakika 21. Huyu ni Shomari Kapombe na huyu ni Onyango. Unawaona hawa wawili? Nani amewakaba? Unawaona Kennedy na Shabalala? Hii ni dalili tosha kuwa Simba inakosa muunganiko katika safu ya ulinzi. Katika matukio yote, Onyango anaonekana kubaki katika eneo lake la msingi la kiulinzi kama namba 5, beki kiongozi, huku wengine wakikosa muunganiko ulio imara na mikimbio yenye faida kwa timu. Kapombe muda mwingi anaonekana katikati kumsaidia Onyango kwa sababu Kennedy hakuwa akikaa katika eneo moja na katika mstari mnyoofu na Onyango. Shabalala naye alibakia pembeni kushoto na hata alipopitwa na mpira hakuwa na faida tena. Sven ana la kufanya kurekebisha mapungufu haya kabla ya mechi za kimataifa. Acha niishie hapa. Cha kufanya, like video hii, subscribe na kisha bofya alama ya kengele. Pia share na marafiki, bila kusahau kutufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la SoccerData kuanzia Facebook na Instagram. Hadi wakati mwingine, kwa heri.